Uhali gani mtazamaji, na tunakukaribisha kwenye kipindi cha Ndani ya Boksi. Lakini kama tulivyokutangazia hapo awali, leo tutakuwa na kipindi cha Ndani ya Boksi special. Mara nyingi tunakuaga pale kwenye studio yetu sehemu ya Ndani ya Boksi, lakini leo tumetoka, tupo kwenye restaurant ya Mama Olha, mgahawa wa Mama Olha Valentinivna, tukiwa katika harakati za kuiaga tamthilia pendwa kabisa, tamthilia tuliodumu nayo kwa kipindi zaidi ya miezi 4, tamthilia ya Ruby Ring. Hatimaye siku ya Ijumaa tulipata kuona sehemu ya mwisho ya tamthilia ya Ruby Ring, na leo tuko hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kuiaga Ruby Ring, lakini kuikaribisha tamthilia ya Ertugrul. Leo hatupo katika mazingira yetu ya kawaida ndani ya box. Leo tupo kwenye mgahawa na kwenye Ruby Ring tumezoea kumuona Liuba, Petro wakiwa wana serve, lakini leo mimi nitakuwa waiter wako na nitakuwa mhudumu, lakini siko peke yangu, niko na mhudumu mwenzangu, si mwingine bali ni yes, ndugu yetu mhudumu mwingine Dani katukimbia.
Berniki Kimiro ametukimbia, lakini yuko Mwanza, anasema yeye anatoa huduma huko.
Yuko Mwanza anatuwakilisha. Anatuwakilisha ya. Na leo tuko na familia ya Ruby Ring. Kwa hiyo tupo na menu ya kwanza, tutapata na Mama Olha, tutapata na Carolina, tutapata na Hena, and then wengine watatujoin baadaye. Karibuni sana jamani.
Asante.
Asante sana.
Labda Berniki, kabla tujaendelea mbele, maana watu wasije wakaona hawa wameleta mbwembwe kama mgahawa hapo katuona kama hatuna mapochopocho.
Yapo ya kutosha.
Kwenye menu leo tuna nini leo?
Kwanza kabisa Halima, kwenye menu tuna sambusa za Petro.
Wacha.
Sambusa za Petro pamoja na cutlets za Petro. Bila kusahau keki za Bizana ambazo zimeletwa na ambazo zimeletwa na Mr.
Zana ya na Hena.
Hena hapa.
Maana
Na ametuambia kama kawaida yake keki za leo ni tamu sana. Lakini bila kusahau kuna mishkaki hapo
ya Mama Olha.
ya Mama Olha mwenyewe pamoja na mayai, chai ya rangi, chai ya maziwa, kahawa, juice, chochote unachotaka, matunda ndo kama hivyo unavyoona Halima, tuko vizuri.
Kila kitu. Balaa. Jamani, mambo ya kwenye mgahawa Mama Olha sio mchezo. Basi mimi nichukue nafasi hii Berniki kuwakaribisha wageni wetu, nikianzia na Hena, manake sio watu wengi wanawafahamu. Wote tushaikuwa nao kwenye kipindi cha Ndani ya Boksi, lakini kuna wengine labda ndio mnawaona kwa mara ya kwanza. Karibu.
Asante sana.
Jitambulishe, unaitwa nani na karakta yako kwenye Ruby Ring?
Kwa jina naitwa Khalfan Ahmed Mbaraka.
Halima anaendelea kutoa huduma.
Katika Ruby Ring nimeapia kama Hena, yule mzee yule ambaye sometimes anakuwa tapeli tapeli nini.
Lakini mwishoni alinyooka.
Mwishoni alinyoka na akaenda kuweka mambo sawa.
Sawa sawa. He, Carolina.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Aisha Ngoma. Hivi mimi mgeni hapa eh?
Sio mgeni sana, lakini kuna wengine wanaweza kawa hawakufahamu.
Sio mgeni.
Wewe mwenyeji umeanzia mbali. Tangia kipindi cha Sultan.
Wote
Tangu kipindi cha
Haya.
tumeanzia huko.
Khadija Sultan.
Hadija Sultan.
Mimi naitwa Aisha Ngoma. Mimi naitwa Carolina, niliitwa Hadija Sultana, niliitwa Melissa Shosti. Ila bwana siwezi kulisahau.
Naona mwenyewe ulifurahia hiyo character.
Sana, nilikuwa na enjoy sana.
Sasa, tukija hapo mama la mama, mama mwenye huzuni, mtoto anamsumbua jamani. Karibu Sauda.
Yaani, asante. Ndio hivyo tena malezi yetu kina mama. Mimi naitwa Sauda Hussein lakini nimecheza kama Mama Olha kwenye tamthilia ya Ruby Ring.
Okay, sawa sawa. Labda mimi nianze, wote tumeona siku ya Ijumaa tamthilia ya Ruby Ring ilivyoisha. Unazungumzia nini Hena, jinsi tamthilia ya Ruby Ring ilivyoanza mpaka mwisho wake? Kitu gani umekichukua kwenye Ruby Ring kwa ujumla wake?
Katika Ruby Ring kiukweli ni tamthilia kwanza ambayo ina vitu vingi ambavyo vinaingiliana na kwetu Tanzania.
Yes.
Yaani inafundisha vitu vingi. Kwa mfano nikimwangalia Hena mwenyewe. Hena ni mtu mmoja ambaye alikuwa ana tabia za kitapeli. Anatapeli wanawake na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Hizi tabia kuna watu wengi Tanzania wanazo na katika jamii iliyotuzunguka, sawa eh?
Wanazo, ya.
Lakini pia tumefundishwa jinsi ya kubadilika.
Okay.
Unaelewa? Yaani jinsi ya kubadilika kwamba baada ya kuona ameharibu ni jinsi gani alikaa mwenyewe akafikiria, na pale uliona kabisa mapenzi yalikuwa yamechukua nafasi kubwa sana. Yaani pamoja na yeye kumtapeli yule mwanamke, lakini bado yule mwanamke alikuwa na upendo naye na kumuonyesha kwamba bado yuko ni mtu ambaye ana uwezo wa kusamehe na kuendelea katika nafasi yao. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza peke yake. Na baadaye kweli alibadilika na kuwa mtu ambaye mhamasishaji mzuri na hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu vingi vya kujifunza katika jamii.
Kweli kabisa. Carolina.
Kwenye Ruby Ring mimi kitu ambacho nimejifunza Na kukiona na kukishuhudia tuseme ni ubaya haudumu.
Yeah.
Kwamba unaweza ukafanya ubaya au ukamfanyia mtu ubaya, ule ubaya ukamletea mtu madhara, lakini mwisho wa siku jua tu kwamba yani what goes around comes around.
Comes around. Yeah.
Yeah, ndo tulichomuona nani Yana kilichomkuta. Kwamba mwisho wa siku akajikuta kwamba ule ubaya alimfanyia mwenzie yeye ndo kapata ubaya zaidi, kwa sababu lile kovu, yani maisha yote mpaka anaingia kaburini.
Umemrudia. Yeah.
Ile asidi.
Sasa yani unajua kitu ambacho kimenisikitisha kwa Yana ni kwamba alikuwa na nafasi ya kuishi maisha mengine, alikuwa na nafasi ya kuwa na furaha, akapata yule dokta akamsaidia, baadaye tena akajiona yeye ndo yeye, na amekuwa akifanya mambo kama hayo mara nyingi sana.
Mara nyingi anageuka watu.
Yeah. Halima, mimi ambacho nilikuwa nina shauku nacho siku ya leo, karibuni chai.
Jamani, karibuni, karibuni.
Asante, asante.
Tumeanza na chai kwanza.
Yeah. Ambacho nilikuwa nina hamu nacho siku ya leo kujua ni kutoka kwa Mama Olha mwenyewe.
Mama Olha Valentinivna ya.
Yeye sasa ile karakta aliyoibeba pale. Tukirudi sasa katika maisha ya kawaida, je, kama lingekuwa lile tukio ndo limekutokea kweli katika maisha yako ya kawaida kwamba wale ni mabinti zako kweli kwa mtindo ule ule, wewe ungechukua hatua gani?
Mama anapokuja kwenye swala la mtoto mara nyingi huwa anakosa maamuzi sahihi ya kufanya. Na ndivyo maisha ya sisi wakina mama wengi duniani kote, hata Tanzania tulivyo.
Yeah.
Katika familia ukiangalia, unapokuwa na watoto wenye tabia tofauti tofauti, mama anaweza kazaa watoto 10, lakini akatoka jambazi, akatoka mcha Mungu, akatoka malaya, akatoka mwizi, yani wakatoka karakta zote.
Yeah. Tofauti, yeah.
Lakini cha kushangaza katika familia zetu za Kitanzania utakuta mama anamdefend yule ambaye mwenye tabia mbaya. Tumeshuhudia katika familia nyingi. Atakuwa na mwanae mmoja ni kibaka, lakini atamficha watu akija kumtafuta.
Mawe yanakuja, mlango unafungwa.
Yani yes, polisi ataenda kumtoa, na sengine akichoka atampeleka mwenyewe. Nishaishuhudia mama anampeleka mwenyewe mwanae jela, lakini anasema mwanangu nimemmisi miezi 3 imetosha, naenda anamtoa, anakaa. Yani hayo maisha yapo kwa malezi ya kina mama. Unajua ukishakizaa kibaya ni cha kwako, unakipeleka wapi? Kwa hiyo tafuta namna yoyote ile ya kukilinda, kukibadilisha na kisibadilishike. Tunaona katika maisha ya kawaida kuna watoto sisi kama kina mama labda kwa namna moja ama nyingine tulifeli kuwalea, na kuna wengine tulijaribu kuwalea lakini walishindikana kuleleka. Kwa hiyo watoto tunao, unafikiri hao vibaka tulionao mtaani, wezi tulionao mtaani, malaya tulionao mtaani ni kina nani? Wana wazazi, wana mama, walizaliwa lakini walilelewa wakashindwa kuleleka.
Ni watoto na wazazi wao.
Ndio sasa mimi nataka kujua kiukweli ukweli, je, ungechukua maamuzi yale yale ya Mama Olha kumdefend Ayana na kumkandamiza Ania kwa namna moja ama nyingine?
Yana.
Kwa sababu mimi kwangu nilikuwa naona kama vile Ania alikuwa anaonewa, sura yake ichukuliwe, mchumba wake achukuliwe, maisha yake yachukuliwe.
Maisha yake achukuliwe. Beniki kama kaingiza hisia binafsi.
Ukija yes, yani ukija kwenye reality, tuache mambo ya tamthilia, tunakuja kwenye uhalisia.
Yeah, kwenye uhalisia ya.
Ni mama gani anaweza kukaa na mtoto wa kwake wa kambo aliyezaliwa na mchepuko akamlea akafikia umri ule, akamsomesha na akawa akimweka karibu kuliko mwanae wa kumzaa? Tumeona sisi mwanzoni tulijua yule ndo mwanae halisi, huyu sio mwanae halisi, lakini kumbe ni vice versa. Lakini mama gani anaweza hivyo? Lakini mwisho wa siku tukija kwenye uhalisia wa kibinadamu, hawa ni watoto wangu wawili, nani anatakiwa kumdefend? Nitamdefend mwanangu. Yani kibongo bongo, yani kibongo bongo alikuwa yuko sawa, umenielewa?
Yani ni nature, ni uhalisia ya.
Lakini baadaye mwenyewe alikuwa akikaa akitafakari, anaona kabisa no, something has to be done.
Na
Yani kuna kitu kinatakiwa kufanyika, lakini ni kipi? Kumbuka ni mama ambaye ni mjane, amelea watoto wake, hakuwa na mtu mwingine wa kumsapoti.
peke yake.
Sawa, Liuba was there, alikuwepo Liuba pale, lakini hakuwa na mwanaume wa kujaribu kutengeneza familia yenye baba na mama na mwongozo fulani fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri Mama Olha amecheza part kubwa sana ya sisi kina mama wengi kwenye jamii zetu, namna ambavyo tunalea watoto wetu, tunaishi maisha yetu, lakini pia ni mama ambaye kikweli ametuonyesha kwamba kumbe unaweza ukaishi na wifi wifi yako. Unajua mimi
Hata kama mwanamke
Wa mwanaume ambaye alikuacha.
unaniacha, unanielewa? Unaniacha unaondoka, afu mimi nabaki na mdogo wako na kumlea.
na mdogo wako.
Sio kitu kirahisi na hakitokei mara nyingi kwenye jamii, lakini pia unaletea mtoto wa mtu mwingine ambaye ulizaa naye mchepuko na mlea mpaka namkuza, sio kitu kirahisi.
Unamlea.
Yeah.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo Ametuonyesha kwamba wanawake tunaweza, kuna wanawake wana roho nzuri, vitu kama hivyo.
Pole kwa mawazo, maana umeachwa na msongo mkali wa mawazo.
Ameacha na stress. Tamthilia imeisha, kuna waliobaki wamefurahi kama Ania pamoja na Dennis ambao
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
baadaye tutakuwa nao hapa kwenye mgahawa Mama Olha, lakini kwa Mama Olha yani haikuishia vizuri.
Ni majanga.
Yeah.
Of course
Yaani inabidi tumpepe sote, nimpe nini Halima ili
tukija kwa Carolina, wewe unaonaje karakta ya Carolina? Kwa sababu mimi nikimwangalia Carolina namuona mwanamke wa kipekee sana, yani kuanzia mwanzo mpaka kwa alipofikia alikuja katikati.
sana.
Sasa labda tusikie kwa mtu ambaye umecheza karakta ya Carolina, unamuonaje Carolina na unamzungumziaje?
Carolina ni, nikisema mwanamke ni sawa, ni mwanamke jasiri, nitaka kusema msichana jasiri.
Yeah.
Ni mwanamke jasiri ambaye anajiamini. Unajua kuendesha nani, yani kuendesha watu, yani kama kuwa kusimamia watu sio jambo dogo, afu watu wazima.
Kusimamia watu.
Yani mtoto tu mwenyewe ukiachia watoto wawili watundu kuwasimamia ndani, unaona jinsi unavyochanganyikiwa. Sasa sembuse watu wazima. Kwa hiyo kusimamia watu wazima sio jambo dogo. Yani kuendesha kampuni kama vile alivyokuwa anafanya kwa kweli, yani
Ni msichana ambaye angekuwa na maisha kama wasichana wengine, angekuwa ana party ana nini, lakini ukiangalia focus yake kwenye tamthilia imekuwa sana kwenye kujenga career ya
ni Yani kwenye kazi, yani alikuwa yuko busy kwenye kazi. Yani mpaka sometimes unajikuta kwamba yani huyu dada ina maana yani muda mwingine yani hana muda wa kurelax, yani yeye yuko busy tu na Mria TV, yuko busy na mambo yani na kampuni.
Na kampuni.
Sasa kama huku mwishoni na nani Yana Aniafeki alivyokuwa nani anatuvuruga. Kwa hiyo unamkuta yuko busy afu tayari ana mtoto mdogo, yani hata muda wa kukaa na mtoto ule anakosa, yuko busy yani yeah, ni msichana shupavu sana ya.
Anakosa. Ni msichana shupavu tunaweza kusema. Okay.
Halima, mimi naendelea kutoa huduma hapa lakini
Naona unanifanya mate yanajaa, nashindwa kuongea.
yeah.
Napambana.
Mimi kitu ambacho nilikuwa nahitaji kufahamu Halima, haswa kwa Bwana Hena.
Hena ya.
Ile character ni ngumu kwa sababu ina kaumbeombea fulani, utapeli utapeli.
Uchonganishi, uchonganishi.
Yeah.
Je, tukimwangalia Hena, kuna watu ambao wanaishi katika staili hizi katika jamii yetu ya Kitanzania?
Yeah, wako wengi sana.
Okay.
Na unahisi yeah, okay, amesema wako wengi, lakini mimi mwenyewe pia nakubaliana naye of course, especially katika siku hizi maisha yalivyokuwa magumu, kila mtu anatafuta njia ya kupambana kwa aina yake.
Yeah, watu wako wengi sana. Maisha yanavyobadilika of course.
Kuna wanaenda kwenye njia nzuri, lakini kuna wanaenda kwenye njia ambazo
Mimi nikiangalia lile rika Halima, yani rika la Hena, alafu anakaa geto moja yeye Petro pamoja na Danilo, umeona?
Na mtoto wake.
Alafu jamani hatujui kumuona hata kama akijutia kwamba labda enzi za ujana wake kuna mambo alifelifeli hivi nini, kwamba ajirekebishe.
Yani yule kajuta, ila kajutia uzeeni.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Finali zeni.
Kitu ambacho mara nyingi huwa kinatokea sana sana ni kwa wale watu ambao ujanani mwake alicheza na maisha.
Majuto mjukuu. Yeah.
Sawa, eh? Umri umeshakwenda afu ana mbele ana nyuma. Sasa anajaribu kutafuta njia mbadala ya kuweza sasa kumalizia ule uzee wake, kuweka mambo sawa. Mwisho wa siku anaingia tamaa, anafanya vitu kama vile. Wako wengi, ndio maana nikakwambia kwamba watu design hiyo katika jamii wapo na ni vitu vya kujifunza.
Kitonga.
Kuna watu wengi wanapenda kitonga.
Yeah.
Ila Halima, hakuna siku ambayo Bwana Hena alinifurahisha mimi kama ile siku ambayo ndio watu wamejaa pale nje kwenye ofisi ya kina Dennis.
Yeah, kina Dennis, yeah.
Wanapiga kelele, mtoeni, si kafanyeje kafanyeje?
Hatuwezi kumkubali.
Hatuwezi kumkubali. Yeye akatoka na vipeperushi, jamani chukueni vipeperushi, tunajenga tunafanyaje?
Alitumia nafasi vizuri.
Kaja kuleta biashara pale.
Nilipenda sana alitumia nafasi vizuri, na unavyomwongelea Hena huwezi kuacha kumwongelea Zana.
Alinifurahisha sana.
Yeah.
Zana ni katika watu ambao walikuwa na experience mbaya na Hena mwanzoni, kwa sababu Hena alienda naye na mambo ya kitapeli, akamtapeli akamuingiza kwenye matatizo, lakini baadaye Zana bado akarudi na akamwamini Hena tena mpaka wakaja kufanikiwa kuwa na bekari yao. Wanawake kama Zana jamani, wapo.
Wapo.
Hebu tumsikize Hena
Tuulizane.
Wapo.
mwenyewe.
Yani of course kwamba nilisema kwamba tabia za kina Hena zipo, wako wengi. Lakini wanawake wa design hiyo sio kama hakuna.
Wachache.
Wapo jamani.
Tusikatae kwamba hakuna.
Yes, tupo.
Wanawake hao wapo.
Yeah.
Tupo Halima, tupo. Mimi mwenyewe
Hapana,
Wapo, lakini
nilijisahau.
nilitapeli afu nikarudi.
utatafuta.
Ila mimi penye kunitapeli Halima
Amna, kuna watu
Utatafuta katika 100 utawapata watano wamezidi sana 10 katika 100.
We hujanitapeli nikarudi mimi. Hapana ise.
lakini kuna watu ambao labda wanakuwa na mapenzi ya dhati. Unajua alichompendea Hena ni yani, alikuwa amezama.
Of course.
Alafu kumke ni mwanamke ambaye alikuwa hajawahi kupendwa. Alikuwa akitongozwa na Hena, anasema yani kumbe mimi ni mzuri hivi.
Amenionaje?
Yani umeelewa, alimvuruga.
Maskini.
Yani ukikutana na mtu akakuvuruga, ehe.
Na ukumbuke Hena ana maneno matamu.
Kuna kipindi
Ukikutana na mtu akakuvuruga, ukajiona ni wewe, wewe ndo mzuri duniani, wewe ndo malikia duniani, hakuna mwanamke kama wewe, akakutapeli, akarudi kwa mara ya pili, ile huruma inakuwa bado ipo.
Yeah.
Tena akarudi akiwa ameharibika. Maana alirudi mara ya pili akiwa amevurugika,
Ni kweli.
Haiko sawa.
yani haiko sawa.
Amevurugwa, pesa alizoiba kashatumia kamaliza.
Kwa kumuona vile akaingiwa na imani. Kwa hiyo yeye anasimama kama mwanamke mwenye imani ambaye unaweza kumfanyia kitu kibaya lakini akakusamehe na mkaendelea tena na maisha mengine.
Mi kwangu
Hivi.
Nikawa ni sawa na
mimi naungana na Aisha kwamba wewe una uhakika gani kama hatakufanyia tena?
hapo sasa.
Kwanza ngoja niulize swali moja.
msiwe na
Hivi
Ngoja na mimi
mawazo mabaya
yule
nichukue juice kwanza Bernice.
jamani.
ngoja kwanza. Hivi yule sio kwamba alitumia zikaisha. Yule alienda akakutana na mjanja mwenzie
Akatapeliwa, akakutana na
Alitapeliwa na yeye.
akatapeliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku akajikuta yani wanasemaje Kiswahili sijui patapotea.
mjanja.
Ehe.
Patapotea.
Amecheza patapotea. Kwamba alienda na yeye akapata mjanja mwenzie,
Na yeye ikapatikana.
Mjanja akapata mjanja mwenzie.
Mjanja mwenzie.
mbwa kala mbwa.
Yeah, lakini bado
Lakini Halima, kiujumla labda ambalo mimi nahitaji kulifahamu sasa kutoka kwa familia hii ya Ruby Ring.
Ya Ruby Ring, yes.
Ruby Ring kama Ruby Ring, wewe binafsi, kila mmoja kwa nafasi yake, imemgusa vipi katika maisha yake ama katika jamii ambayo inamzunguka na akaona kwamba kweli kuna vitu ambavyo tumefundishwa hapa na tunahitaji kubadilika?
Imemgusa kwa namna tofauti ya.
Vipo vingi sana kwa sababu kwa 90% imebeba maisha yetu sisi kama
sana.
Yeah.
wa Tanzania niseme. Katika kila karakta ukiangalia unaikuta katika jamii zetu. Wenye roho nzuri utawakuta, wanaofanya kazi kwa bidii kama mdada hapa, lakini pia alikuwa ni wifi mzuri unajua.
Sana.
Sana.
Yes, alikuwa ni wifi mzuri kiasi kwamba yale wadumu.
Mawifi kama hao wadumu.
Wadumu jamani.
Wifi ana mambo ya wifi ana mambo meusi.
Wifi kama huyu wadumu kwa kweli.
Maana changamoto za mawifi zinajulikana.
Yes.
Wifi ana mambo meusi lakini bado wifi anamtetea. Yaani kwamba kaka akisema anamuacha, anamuuliza.
Lakini jamani, msiingilie mambo yao. Baba mama mwacheni, inawezekana mko sana kwenye mambo yenu, mwacheni.
Waacheni.
Umeelewa? Kwa hiyo kupata wifi kama hawa pia ni wachache kwenye familia zetu.
Jamani mawifi mjifunze kutokea kwa wifi Carolina.
Carolina, yes.
Carolina, yes.
Katika mawifi 10 mimi tu peke yangu.
So kweli.
Na ukiangalia character aliopewa kwanza ni mzuri sana, umeelewa?
Yeah, kwa kweli.
Yaani ni mzuri sana mashallah.
Mashallah.
Nilikuwa nampenda ile muonekano wake na sauti Bi Aisha kaenda kaijaza vyema basi we.
Mashallah.
Ila jamani yule boyfriend wake tusemeni ukweli.
Useme ukweli gani?
Nilijua tu Bernice lazima useme boyfriend wangu.
We, ye Carolina ndo kapenda.
Sawa, lakini boyfriend bwana, mimi nilikuwa nampenda tu kwa sababu alikuwa ana akili. Lakini kuna muda boyfriend alikuwa, yani ukiwaweka hivi, kila ukitaka kuwafanya wa match,
Unajua yeah.
Our match.
wa match.
Unajua kitu kimoja watu
Hawa ndo watu wabaya kwenye jamii.
Ngoja kitu kimoja
wabaya
Hawa ndo watu
nimjibu.
haswa, umesikia Berniki, kwenye maisha na kwenye mahusiano.
wabaya kwenye jamii hawa.
Hamwezi mkawa wote mnafanana, au wewe una matarajio yako kwa mtu unayekutana naye na yule mtu ana matarajio yake. Mnavokuja mnatakiwa wote mkutane katikati. Kuna vitu wewe itabidi uvicompromise kwa ajili ya mwenzio, na mwenzio kuna vitu inabidi avicompromise, mwisho wa siku mambo yaende. Mwisho msipokubali kwenda hivyo manake mmeshindwana.
Sasa hayo ndio mambo sasa ya kisaikolojia, lakini kimacho
Sasa tukija kumwangalia Vadim,
Berniki yeye anasema kimacho macho, eti
macho.
kimuonekano, mbona
hawaendani.
Mimi
muonekano fresh
Kijicho la
nataka nimwambie kitu kimoja
huyu?
mtazamaji.
Berniki.
Wewe mtazamaji wewe ndio una matatizo.
Huyu kivuruge.
Umesikia?
Hem,
Nataka ni
Bibi yangu alishawahi kuniambia hivi.
tumsikize
Bibi yangu alishawahi kuniambia hivi. Katika haya maisha ukitafuta mtu wa kumatch na wewe, yani kila kitu interest zako nini,
Upati.
Sura yako nini?
utazeeka hujaolewa.
Na inabidi umuumbe.
Na kwa kweli yani haiwezekani, inabidi umuumbe mwenyewe.
Kwa hiyo natumaini kupitia Carolina kuna somo umejifunza.
Unazeeka peke yako.
Ila
Lakini Aisha anapingana na mawazo yake mwenyewe. Hem, tumsikize Hena.
Hata mimi ninavyofikiria kuna kitu kimoja ambacho natakiwa kwanza ukielewe.
Hena alikuwa na neno la kusema.
Wanawake duniani wameletwa kama pambo la kuipamba dunia.
Ndio.
Wacha bwana.
Alafu wanaume sisi tumeletwa kwa ajili ya kupalilia yale mapambo.
Hatari.
Sio kwa ajili ya sisi tuwe pambo kama wao.
Hey.
Kwa hiyo haijalishi mwanaume ana rangi gani, ana muonekano gani.
Bwana uwe pambo pambo kidogo.
Mwanaume anatakiwa awe mpaliliaji.
Anatakiwa awe mpaliliaji mzuri.
Lakini mpaliliaji smart.
Tugonge cheers, tugonge cheers.
Cheers.
Umeelewa?
Yes.
Awe
Cheers.
Na
Sijakubali.
mpaliliaji mzuri.
mimi nimekubaliana naye.
Eti.
Mimi kwa sababu nimekubaliana naye
Na kama hujakubali wewe.
Sijakubali.
tumegonga tayari.
Eti mpaliliaji bila mpaliliaji smart inakuwaje?
Ndo,
Mimi
Kwanza hebu onja keki kwanza.
keki tunaonja. Mimi siwezi kuanzia kwenye keki, naanzia huku ndo pazuri zaidi.
Uone. Unaanzia kwenye mshikaki.
Huku ndo panaeleweka.
Uonje kazi ya Petro.
Ya Petro.
Maana leo kanirithisha hapa mikoba.
Umeona?
Hatari.
Sasa kwa hiyo ndio hivyo. Sasa tukiona kwamba wapaliliaji wanafanya kazi yao vizuri, una sababu ya kutaka kumechi, si kufanya nini. Automatically muda unavyozidi kwenda ile matching utaiona, kwa sababu mechi ya kwanza inayotakiwa iwe nzuri ianzie ndani.
Okay.
Kama ndani tuna mechi vizuri, huku nje kwenye mtazamo watu wanawatazame tu wanavyoona wao.
Muonekano wa watu shauri yao.
Yeah.
Haina shida.
Haina shida. Tofauti na hapo
Alafu
Mimi
tunarudi kwa bibi yetu, kama ambavyo Bi Aisha amesema kwamba bibi amesema kwamba kama unataka uendelee kuhesabu majengo ya wenzio na ndoa za wenzio kila siku, huyu kaolewa kaacha,
alivyosema tafuta perfect.
Tafuta perfect.
tafuta perfect.
Labda tuanzie na Hena, ni karakta gani ambayo ilikuwa inakufurahisha kwenye Ruby Ring na kwa nini?
Mimi kiukweli mtu ambaye kwa ananifurahisha zaidi ni huyu binti mwingine ambaye amemdhulumu mwenzie sura.
Okay, Yana.
Yana. Yana yani ni binti ambaye jasiri.
Sana.
Ana ma confidence sana.
Ni binti jasiri, ana confidence, yani anapokifanya kitu chake amekipangilia vizuri, yani hata wewe ambaye unafanyiwa unaona kwamba
Amekipangilia.
Na harudi nyuma.
yes, arudi nyuma, haogopi.
Yeah.
Yaani ile character sasa angekuwa nayo katika kuitafuta maisha ya kawaida Halima.
Yani ni mtu ambaye yani, alafu sasa na huyo aliyeiongelea, aliyeiwekea sauti amepita mule mule.
Safi sana.
Umeelewa? Yani ni lazima nimpe hongera kwamba amefanya vizuri.
Hongera sana Yana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa napenda kumtazama.
Hongera sana kwa Yana.
Yani ni kaongo, kanaonekana kabisa kaongo, lakini kanahalalisha uongo wake.
Lakini kanakaza uso.
Umeona?
Okay.
Mpaka kufikia kuaminisha watu. Kwa hiyo hivyo. Maana kama ulikuwa unaiangalia kama mtu ambaye hajaianzia mwanzo, ameikutia kati, anaamini.
Karen
Yeah.
anaamini ya. Mimi kusema kweli kuna sehemu moja alinifurahisha sana.
Yeah.
Yaani nilipenda kuiangalia ile sehemu pale alivyoenda kumuua yule nani yule kaka yule Vitia.
Vitia.
Sasa alivyomsukuma kule akawa anakuja sasa ku clear the mess kwenye gari.
Anaokota hela zake afa anasema sio mimi.
Akaona hapa nikishika mikono yangu ikipimwa baadaye nitaonekana.
Itakuwa tatizo.
Akawa anafanya hivi, hataki kugusa. Yaani zile harakati zake akalisukuma gari, yani ni mtu ambaye kwa kweli kama akili ya uovu kweli anayo. Lakini mwisho wa siku kama tulivyoona, hata uwe mjanja vipi, ukifanya baya mwisho wake linakurudia.
Yeah.
Mwisho wake ni mbaya tu.
Ila huyu mwenyewe aliyemwekea sauti naomba tu asiwe vile.
Alifanya nipaliwa na chai.
Asikopi akapesti.
Carolina.
Carolina ya.
Nishai kusemaga kuhusu karakta ambaye nampenda.
Sio mbaya ukirudia.
Au labda kuna mpya.
Wako wengi, lakini kuna yule mtu ambaye anakuvutia kutokana mimi uvumilivu wa Yana ulinivutia sana.
Okay.
I say uvumilivu ule mimi sina.
Wayana wa Ania.
Wa Ania.
Wa Ania.
Wa Ania, yes, yani ya original.
Yes.
Ulinivutia sana. Mimi uvumilivu ule sina jamani. Yaani naona kabisa unaiba kila kitu changu, lakini bado eti nani, kuna muda eti kuna muda anataka kureact, alafu anaenda mbele, alafu baadaye anajifikiria, anarudi tena nyuma, lakini ndugu yangu wakati mwenzie hata afikirie hayo.
Lakini ndugu yangu.
Yaani akipiga anabutua moja kwa moja golini.
Na mara nyingine anamwamrisha kabisa ufanye hivi kwa ajili yangu.
Yeah, mwishoni aka
I say ile roho kwa kweli, naomba Mungu anipe ile roho, labda nitaenda peponi.
yeah.
Alafu Halima, hakuna mahali pagumu kama pale kwenye swala la mahusiano ujue.
Ni ngumu sana kwa sababu
Unajua mtu anaweza akakuchukulia vitu vyako vingine vyote, maana hadi nimechapia kutokana na
akakuchukulia ya.
Sasa kaongea kwa hisia, yani kaongea kama anajifeel yeye.
akakuchukulia.
Yeah.
Yes, I feel myself. Yaani kwamba mtu anaweza akakuchukulia vitu vingine vyote, lakini Halima kuna
Akikuchukulia
Masuala ya
mahali
mpenzi wako.
mahusiano jamani.
pakiguswa. I
Kwa sababu
Oh.
say.
mambo ya hisia, si unajua ya.
Yeah, kwa sababu ni hisia, kwa sababu vile ni vitu vya rohoni.
Ukiwaona afu ni watu wako wa karibu, wala wachukuane afu waende huko mbali waone, lakini kila siku unakutana nao, unamuona huyu.
Yeah. Lakini tena na alivyokuwa akifanyaga makusudi, sasa akimwona ndugu yake ndo anachukua na koti la yule bwana anavaa.
Na muda mwingine kujifanya kabisa eti kwamba yani kama yeye ana zile kumbukumbu za zamani za dada yake kwamba baby, hani unakumbuka sijui kitu fulani fulani.
Alafu huku anamwangalia ni kwamba nimekuwin.
I say mimi nishakuwasha.
Mama Olha.
Mama Oha, he, wewe karakta
Karakta hiyo.
aha, mimi hapana, sitaji watoto wote kabisa, yani sitaji yoyote kati yao.
gani? Usije ukamtaja Yana hapo, utaona unapendelea.
Mara nyingi huwa nikiangalia tamthilia naangalia vitu wale characters ambao sio wakubwa sana, naangalia namna ambavyo director amewatupia tupia, lakini wanakuwa na maana.
Amewaeka.
Kuna huyu dada ambaye amevalishwa pete jana, tumemwona na Andre.
Yeah.
Yule ni msichana fulani ambaye ameumia kwa muda mrefu sana na mapenzi, lakini hakuwahi kuyasema. Alikuwa akiexpress kwa vitendo, lakini hakuwahi kupokelewa vizuri, unaelewa? Na wapo wa hivyo, yani mtu anakupenda lakini kukwambia anashindwa, lakini yuko karibu na wewe, lakini anakujali, umeelewa eh?
Mwisho kama anakata tamaa.
Kwa hiyo uvumilivu wake tuona mwisho wa siku umezaa matunda. Lakini pia mtu mwingine alinivutia ni mamake na Dennis.
Okay.
Mamake na Dennis ni mwanamke fulani ambaye ameolewa na tajiri, ambaye anaishi maisha ya kitajiri, lakini anaishi na mama mkwe. Umenielewa? Namna anavyomjali yule mama mkwe wake na anavyoishi na watoto wake, yani unaona ni kama mama fulani yuko very humble.
Yeah.
Na ni mara chache kwa kuta wanawake ambao ni wana maisha makubwa kama yale wako kwa namna ile.
Maisha makubwa ya.
Kwa yule ni mama ambaye ametupiwa pale lakini hajitutumui. Angekuwa ni mama mwingine ambaye Yana aliolewa kwenye ile familia afu ana tabia mbaya afu wao matajiri, kuna
Haji Mwambafai.
Maana kuna muda bibi alikuwa na react, unakumbuka bibi kuna muda alikuwa na react, aende zake huyo mshenzi.
namna yote angefanya. Ehe. Lakini yule mama alikuwa, yani alikuwa ni mama fulani wa chini chini, yani umenielewa?
Yeah.
Kwa hizo ni karakta ambazo zimetupiwa lakini zinafundisha kwa kiasi kikubwa sana kwamba unaweza ukawa uko na status kubwa lakini ukawa very humble na hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo
Berniki, unajua bwana, mazungumzo yakiwa yanaambatana na mambo ya kutupia tupia yananoga.
Yeah. Yananoga. Ila Halima, kwanza mimi nilikuwa nataka kujua kutoka kwako wewe mwenyewe uko unavutiwa na karakta yupi?
Yaani mnatamani. Mimi nilikuwa navutiwa na watu wengi kusema kweli kwenye Ruby Ring, lakini Liuba na Petro ni watu ambao wameniburudisha sana kwenye Ruby Ring. Yaani nimependa jinsi walivyovaa uhusika wao, Liuba na mahusiano yao yalivyoonyesha kweli mahusiano yanayumba balaa, lakini mwisho wa siku wameishia pamoja.
Liuba ni chenga.
Yeah.
Uwezo wao wa waingiza sauti wa kuvaa uhusika, lakini vile vile uigizaji pia.
Yeah.
Yaani pia napenda pia kutoa pongezi kwa madirector na watu wote waliokuwa behind that series, kwa
Yeah.
Of course, yeah.
sababu uhusika unaonekana kuanzia kwenye mavazi, kuanzia kwenye maongezi, kuanzia kwenye matendo, alafu una maintain mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka matendo, yani kila kitu. Yeah.
Na kuna karakta moja nimemsahau, alitokea kidogo afu akapotea, yule mchumba wa Liuba yule alitokea yule. Yani oh my God.
Yeah.
Yani
Yule Mr. Laptop.
Mr.
yani yule
Mr.
Laptop,
pale.
Tablet.
Mr.
Yani alitokea kwa muda mfupi lakini alinichefua.
Tablet, yeah.
Yani nikasema hivi huyu angeendeleje kuwaje yani alikuwa ni
Akaharibu hali yake. Alafu Mama Olha akamsupport kweli kweli.
Karibu hali ya hewa. Yeah.
Sababu Maola alikuwa anatamani wale wote, yani Ayana, Liuba wawe olewe, wawe na maisha mazuri. Yani kama mama yote ambaye anatamani watu wake waendelee.
Yeah, anapenda ya.
Lakini yule alivyotokea, yani mara sijui gari langu jipya. Mara yani jamani.
Hatoi hata maplastiki.
Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. Liuba mbona anavumilia sana?
Mwisho wa siku kaja kuchukua zawadi za nini zile vyombo, si vitu gani?
Mimi nisingevumilia yale mambo.
Alivyoachwa kaiba kikachukua kila kitu chake.
Kuna corona.
Kachukua kile kitu chake.
Eti wewe mpika supu wewe. Hii supu
Akasema kuna corona.
Kuna corona ya.
umeichanganya na kitu gani?
Jamani, maongezi Berniki, subiri kwa mtaji wa kwangu, wa kwako ya.
Halima, mimi ngoja nimtaje wa kwangu. Subiri, mimi wa kwangu bwana alikopo yule bibi. Na bibi alikuwa ananifurahisha mpaka dakika za mwisho.
Maongezi na huku jamani.
Hamna siku ambayo bibi alinifanya hadi nilipaliwa na chakula, ni pale alipokuwa anamwambia mtoto wa Carolina kwamba mtoto huyu ametelekezwa na wazazi wake. Mwone anavotia huruma.
Mama, wazazi wake wako busy ya.
Yaani bibi alikuwa ana vineno neno fulani hivi vya kutupia tupia ambavyo yani vinakufanya lazima ushtuke umwangalie huyu bibi vipi. Alafu ukimwangalia uso wake sio ya ukali, ni ya utaratibu tu.
Yeah.
Yaani anaongea vile vitu kwamba ni hisia ambazo zimemjia, hataki kukaa na kitu.
Yeah. Hisia ziko moyoni ya.
Kwanza bibi alikuwa na tabia kwamba yeye ni bahari haikai na uchafu.
Yeah.
Kila kinachangia anatema.
Akiona tu kuna jambo ni hapo hapo.
Hapo hapo analisanua.
Huyu binti huyu mwenendo wake sijui itakuwa.
Berniki, story ni nzuri sana jamani, huku tunapiga piga vibaya, tunapata juisi kama ukwaju namna hiyo, tuna chai, lakini
Ngoja hapa ukimaliza yako ni ruhusa kula ya mwenzako eh?
unaweza ukashare, lakini sasa kuna mambo ya corona.
We, thubutu, nishaona unapoelekea. Subiri.
Jamani, muda unatutupa mkono, wageni wetu wengine
Nimeuliza nimepewa ruhusa.
Subiri.
bado wanataka kuja mgahawani. Lakini imeisha Ruby Ring Ijumaa, Jumatatu hapo kesho tunaanza na tamthilia mpya kabisa ya Ertugrul.
Etugo.
Hilo ni jambo la msingi, tamthilia inaonekana imesheheni. Wote na imani tumeona matangazo yakiendelea tamthilia Ertugrul.
Yeah.
Ningependa kusikia hisia zenu, mnatarajia nini kwenye tamthilia Ertugrul inayoenda kuanza hapo kesho saa 4 kamili usiku? Sauda.
Kwa kwangu mimi na Azam hatujawahi kushindwa.
Ni kweli.
Hatujawahi kushindwa. Kwa hiyo yani
Umeongea vyema.
Hatujawahi kushindwa na kitu, hatujawahi kufeli. Characters wapo wa kutosha, waingiza sauti, directors nini, yani timu imesheheni.
Yeah.
Kwa watu watarajie mambo mazuri zaidi yanaendelea kuja na tunaendelea kuwaletea vitu vingi vizuri zaidi. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo inaonekana ina mambo mengi, ina ukatili mwingi, ina usaliti pia, ina mapenzi, yani vitu vipo vipi, yani vipo vitu vingi sana.
Na familia.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri ambacho kinakuja na watu wakae tayari.
Itakuwa inaruka kuanzia saa 4 kamili usiku na Karasebla itakuwa inaruka saa 3 kamili usiku. Hivyo basi endelea kufuatilia na kuburudika na vipindi vyetu. Tutarejea hivi punde. Mtazamaji, tumerejea kwenye mgahawa Mama Olha. Mambo yanaendelea kuwa mazuri hapa. Tuko na familia ya Ruby Ring na watu wengine wametujoin, wakina Yana, wakina Ania. Leo kwa mara ya kwanza tutapata nafasi ya kumuona Andri Popovich. Lakini kabla hatujaendelea jamani, mimi naomba niseme kwamba partner Dani Bandezo, kokote ulipo, tumekumisi sana.
Sana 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 sana.
Tunatamani ungekuwepo, salamu zikufikie. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Kabla tujaendelea, Berniki, mzigo upo?
Asante, shukrani.
Mzigo upo Halima, na naendelea kutoa huduma nikitokea hapa katika mgahawa huu wa Mama Olha.
Oh, Olha Valentinivna. Tunashukuru kusikia hivyo. Kwa wageni watulie, wa relax.
Naona Ania na Yana wapo hapa. Sasa sijui waandishi wa habari watakuja leo.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Mimi naomba kwa heshima na taadhima nianzie na Andri Popovich.
Asante.
Karibu kwanza ndani ya box, tumefurahi sana kuwa na wewe. Karibu, jitambulishe jina lako, shughuli zako na kwenye Ruby Ring umehusika kama nani?
Asante. Mimi naitwa Jacob Edward Nyamaka maarufu Chacha.
Chacha.
Mimi ni msanii wa kujitegemea.
Kabisa. Unamaanisha nini msanii wa kujitegemea?
Kwa maana ya kwamba si popote popote kambi lakini kwenye sanaa.
Popote upo.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Okay, na
Kwenye hii Ruby Ring nimecheza kama Andre.
Andri Popovich.
Na
Okay, na unazungumziaje karakta ya Andri Popovich? Ulifurahia? Kwa ufupi tu, tutarudi huko.
Andre kwa kweli alikuwa kijana mwema mwenye mapenzi yaliyotukuka, mwenye alikuwa na kasumba yote ya mapenzi ya ovyo ovyo.
Basi tutarudi kwako Chacha. Ehe, tuje hapo kwa Bi Yana huyu eh?
Nilikuwa busy na chai kidogo, lakini ngoja nirudi.
Aha, basi tuanze kwa Hadija. Karibu, jitambulishe na karakta yako.
Asante. Mi naitwa Khadija Mzee. Kwenye Ruby Ring nilifanya kama Anya, Anya OG.
Okay.
Yeah, ni hivyo tu, yani ni Banu kwenye Karasevda.
Ehe. Mbona umecheka? Mbona umecheka Dennis?
Nafurahi nikimwona Ania wangu.
Wewe.
Mimi haufurahi kuniona?
Hatari.
Haufurahi kuniona mimi?
Wewe.
Inakuja na kataa.
Inakuja.
Leo wapo wote.
Nafurahia uwepo wake wakati anakuja akilini, lakini kuna wakati nahisi mbona kama sio yeye.
Karibu ujitambulishe.
Asante bwana. Mimi si mgeni sana hapa, nafahamika kwa jina la Ibrahim Rahbi na nimekuwepo hapa kwa muda, lakini kwenye Ruby Ring hasa nilicheza kama Dennis Dobrovolski. Najua wengi tumekutana kwenye mitandao kule mkinisema kwa mambo mengi, sijui Zuzu, sijui nini, lakini vitu vyangu ni vya uhakika.
Ya kabisa.
Nadhani mwisho wamekubali kuwa kila kitu nilikuwa nakifanya kwa uhakika, sikurupuki.
Kabisa.
Kabisa.
Dennis kwa kweli alikuwa anapata lawama. Mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa namwangalia nasema hivi Dennis ana nini?
Kabisa.
Hawezi kuona hata tofauti, huyu alikuwa nao karibu kabisa. Ehe, Bi Kivuruge.
Mimi naitwa Nasma Mwarami, Yana OG, Ania Feki, ni Fatma Gul, ni Yonhee, ni Lesile kwenye Beautiful Stranger.
No sugar here.
Okay.
Pass it to me.
Sawa sawa. Berniki vipi Berniki? Naona huduma zinaendelea.
Naendelea kutoa huduma hapa Halima.
Andri vipi, unalizika na huduma ya Berniki?
Ndo naanza sasa bado
Amelewa huyo.
sijari.
Anakujaje kazini akiwa amelewa?
Kuna kipindi Andri alivurugwa sana. Jamani, kwa watu ambao ndo kwanza mnamuona Andri, niwakumbushe tu yule mgeni wetu wa siku ile ambaye hakutokea kwenye blacklist.
Ndo huyu.
Huyu ndo Raymond Reddington, pia alicheza karakta hiyo.
Alikuwa
Sasa nianze labda na Ania. Mwisho tumeuona wa Ruby Ring. Hadija, wewe unaonaje? Haki imetendeka, haki haijatendeka?
Sijui, kwangu mimi ni kama 50 kwa 50, kwa maana kwamba kuna namna haki imetendeka, kuna namna sikutamani Yana aishie vile.
Okay.
Yani kiukweli niliingiwa na simanzi, yani kwamba amechezea acid, usifanye mchezo. Kwa hiyo najua hataonekana vile alivyotamani kuwa mimi.
Au uliumia kwa sababu sura yako iliharibiwa?
Inawezekana, yani si unajua ni siko nayo tena, alikuwa nayo pia imeharibika.
kwa mmekosa wote.
Tumekosa wote. Nilimuonea huruma kwa namna moja ama nyingine, lakini ni furaha kwa sababu nimerudiana na Dennis.
Yeah. Ndio.
Unajua yani ni maisha ambayo nilikuwa nayatamani yamerudi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na Dennis, wewe pia unaonaje mwisho wa Ruby Ring ulivyokuwa? Umefurahia?
Ya, nimefurahia kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikisubiri kwa miaka 3, hata baada ya mara mwisho nilivyomwambia Ania, unaonaje ubaki? Akaona hakutaka kubaki, lakini mwisho amekuja kurudi yeye wakati ambao mimi sikutaraji kuwa yeye anataka kurudi.
Akaenda zake.
Unakumbuka nilimwambia unataka kuondoka?
Yeah.
Ndio yeye ananihakikishia hapana, siondoki. Namuuliza mara kweli, hebu rudia tena.
Hebu rudia, alisema hebu rudia hayo maneno uliyosema.
Ya, kwa hiyo nilifurahi kwa sababu mwisho alirudi wakati ambao sikuwa nimetaraji kuwa atarudi. Kwa hiyo ni moja ya tamthilia nzuri, japokuwa kule kwenye mitandao wengi wanaambia kama wewe ndio una tabia hizo za Dennis sijui utakuwa ni mtu. Nataka kuwathibitishia kuwa vitu ambavyo tuko tofauti na Dennis ni viwili tu. Mimi na Dennis. Kuwa yeye ni Ukraine, mimi ni Mtanzania.
Lakini mambo mengine
Yeye ni mzungu, mimi ni Mswahili. Vitu vingine vyote vya Dennis ni tabia zangu.
haiwezekani.
Wewe usiniambie.
Hapana. Utakuwa unalizwa sana bwana wewe.
Halima, kama ndio hivyo basi jamani, wale vivuruge wote wanakaribishwa hapo kwa sababu ni mwanaume pekee, kwanza ni mwanaume pekee ambaye anaweza kuvumilia kivuruge.
Kwa sababu hajui hata kutofautisha.
Maana yule Yana ni kuvuruge.
Ya sikurupuki.
Una busara.
Lakini pili, kumbukumbu za kumtambua mpenzi wake hana.
Ya sikurupuki.
Hana jamani.
Hajapata hata wasiwasi. Hebu tusikie sasa kwa Yana mwenyewe ambaye watu wengi wamefurahia matatizo kumfika. Wewe unawazungumziaje kwanza walimwengu walivyokutenda?
Aise jamani, walimwengu sana roho mbaya namna hiyo. Hiyo ni roho mbaya, kufurahia mwenzako amepata matatizo. Ni roho mbaya, japokuwa nilikuwa nawakosea lakini sikutaka kuishiwa vile, yani japokuwa at least labda nirudiana na Andri au ningekuwa na dokta, unajua hizo kuliko kumwagiwa acid na huzuni.
Too late, too late. Hebu sasa wewe jitoe kwenye nafasi ya Yana, unaongeaje tamthilia ya Ruby Ring ilivyokuwa mpaka ilivyoisha?
Ruby Ring ni tamthilia kwanza kali, ina uswahili fulani hivi ambao watu wengi ndo wanapenda. Lakini sasa kuisha kwake wengi wamependa, lakini kuna wengi ambao hawajapenda.
Andy ana masononeko. Au tumletee meza nyingine ya peke yake.
Ni mweke.
Andy
Huyu ni mkorofi.
Anapenda mashindano.
Kaja kwa Mama Ova.
Twende ukale behind the
behind the scene.
nyuma ya kamera.
Kwa sababu ndio kwa mambo yangu mimi ya kumtoa mtu out na chai.
Wewe
Unapenda nani chai?
Kahawa.
Nikuletee chai au kahawa?
Na uwaga napendaga kahawa ya baridi.
au kahawa ya limao wanaokunywa nani na nani? Dennis na Anya.
Na Ania.
Okay, yani kwa jinsi ilivyoisha kiupande wangu mimi sijafurahia, kwani ishe vile?
Tuendelee Biana.
Yaani nimekasirika, nitamani nichukue TV nikaitupe, yani sijui kwani kwa nini nimwagiwe acid?
Kwa nini?
Kwani nimekosa kikubwa kipi mpaka niishie vile yani?
Makosa ni mengi unayo binti.
Usitake tuanze. Kuna kuua watu, kuna kubadilisha sura.
Sawa, lakini sikutakiwa kuishia vile.
Ulitaka uishieje?
Yaani at least na mimi ningepata mtu ambaye angenioa labda
Yeah.
Lakini
yani.
Kwa matendo yako.
Utapata bwana jela, si uko jela, utapata bwana jela atamuoa jamani.
Alafu kwa nini nipeleke hospitali ya vichaa? Yani nimwagiwa acid kwanza, picha linaanza.
kwa sababu
Alafu nakuja kuonyeshwa niko chumba cha watu ambao wanaumwa vichaa. Kwa nini yani?
Kwa sababu ndio
unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Yana kwanza hilo ndio igizo lake alokuja nalo baada ya kugundulika, akajifanya kama akili imemluka.
Kwamba yeye ni muuaji, akajifanya yeye.
Umeona eh?
Na yale mambo kumbe alifundishwa na yule dokta Halima.
Lakini
Tena sio dokta, Nikita. Kuna mtu anaitwa Nikita.
ni
Mikita.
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 Mikita ya
Kama unamkumbuka yule bwana, kumbe yeye ndo alimwambia Ajifanye kujiongelesha vile kama mweu, huku akiwa ana siri nzito ya kutaka kulipiza kisasi katika
Ili asiende jela.
Kisasi, yeah.
familia ile.
Lakini alimsaidia, sema sasa Yana hana shukrani, ubaya wake hauna mwisho. Dokta akamsaidia.
Na yeye kila unayemsogelea wewe kwake ni mbaya.
Dokta akamsaidia, lakini umeona alivyomgeuka. Hata wewe ungekuwa daktari.
Maneno kampa maneno mabaya sana, yani ya kimahusiano. Maana yule alikuwa amejua amefika. Akamwambia hebu jiangalie wewe unaweza kuwa kama mimi.
Unaweza kuwa na mwanamke kama mimi?
Kwa hiyo unastahili ndugu yangu.
Jamani, lakini
Alicheza na moyo wa mtu.
Ila yule Dokta Halima mimi ni kama vile nilimshtukia tangu awali nilivyoanza kumuona daktari.
sio mtu wa mchezo mchezo.
Sio mtu wa mchezo mchezo, kwa sababu ana tumacho fulani hivi.
Amehatarisha kazi yake kwa ajili yako, afu unakuja unamgeuka.
Sana. Alikuwa anamwangalia afu anamwambia ni kama vile sasa charuka nitakuonyesha.
Uone.
Nitakuonesha.
Hapa ndo Kigoma mwisho wa reli.
Kama ulilanda ukafanya visa hapa mama nitakusuuza. Na kweli kamsuuza.
Kwa hiyo Yana bwana, sisi tunakupa pole, ila ndo imebidi iwe hivyo.
Lakini mmenikosea.
Alidhani wanaume wote kama Dennis.
Andri, Chacha, unaizungumziaje character yako ya kwenye Ruby Ring na jinsi ulivyoishia na ule mtoto?
Ndio mimi hapa.
Kwanza kwa nini ulikuwa unachelewa?
Kwanza niseme hivi, watu wengi najua watakuwa hawanipendi sababu ya kuficha siri. Lakini kwa sisi wanaume ndio tulivyo. Sisi kuna kitu kinaitwa, wanasema huyu jamaa huyu ana likoromeo, mwanaume anatakiwa kuwa na nini?
Naficha siri. Koromeo. Kile kama kikonzi hapa.
Koromeo. Kwa maana yake koromeo ya maana kuwa mtunza siri, yani sio kile kitu unakipata unakiongea.
Friji inagandisha.
Lakini wewe sio kutunza siri. Wewe sio kutunza siri. Wewe na Yana, wewe na huyu mlikuwa ni waongo tu, sio kwa Yana.
Mimi sikuwa muongo.
Kuna wakati nilikuwa nakuuliza hivi Andre, kuna hiki na hiki.
Sasa pia ningekwambia ukweli ingekweje?
Mimi nimeshastuka. Nakwambia kuna kitu fulani lakini unadanganya.
Angekwambia ingekuwaje?
Ningekwambia ukweli ingekweje?
Ya, ningejua.
Na Andrew alikuwa anafanya vile kwa mapenzi.
Sasa
Andrew alikuwa bado ananipenda. Hawezi kunifichua.
Yeah, umeona sasa.
kwa hiyo mimi hapa kwa kuficha kwangu ukweli ule. Lakini umesaidia, mambo yamekwenda, yamesogea. Lakini kuliko nisinge, jamani ningesema tu pale pale mambo yasingekuwa matamu.
Game ungeisha.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini da ili jambo la kuishia ilivyoishia ili jambo kusema kweli basi bora hata ningepewa yule makeup yule.
Kwani wewe Mariana hujapenda?
Yule ya sio type yangu kabisa. Sio level, sio level.
Kwa hiyo unataka kusema umemuoa kwa kumridhisha?
Mimi yani basi tu bora liende.
Au ungepewa yule mtangazaji mpya ambaye amekuja akamfichua mama yake Danilo?
Walau hata yule.
Kwa wewe sio kama hujalizika, yani jinsi ilivyoishia hujafurahia mwanamke ulioishia naye.
Jamani yani da. Sio mimi, hata watu naamini hawajafurahia. Hata watazamaji ile.
Wote tumefurahia.
Amna.
Unajua mimi wacha niseme hivi, mwanzoni nilidhani kwenye Ruby Ring niliyotengeneza mimi kichwani mwangu nilihisi kama itaenda itaenda afu Andre atakuja kuishia na Carolina.
Hata mimi nilihisi hivyo.
Yeah.
Kwa sababu Carolina alikuwa anampenda sana Andre,
Hata mimi nilihisi
Na alikuwa
nilitamani.
vile.
akimfuatilia kwenye mambo yake sana.
Lakini Vadim akatokea, yeah.
Then big up to the director.
Director ametusurprise, yani kusema kweli matarajio yangu hayajakuwa vile, lakini hamna baya.
Ya kabisa.
Ila Halima, mimi najiuliza hivi yule ambaye sasa hivi sasa ndo official mchumba wa bwana Andrew
Mariana.
Mariana.
Mariana, kuna wakati alikuwa anapigaga vimiwani fulani hivi. Lakini baadaye
Kapona baada ya miaka, kapona macho.
Vile kama vya huyu. Vile viwani si kama vya huyu.
Sio. Sio vya kwake vya duara.
Vya kwake vya duara hivi. Yaani alikuwa
Alafu
Mithili.
akivaa kwa kibana na zile nywele zake akitokezea, Halima, unaweza
kisura chake kilivyo kidogo kile kisura chake.
Alikuwa anapendeza.
ukajiuliza ukasema ah, huyu ni nani? Nafikiri ndio maana kwa kipindi kile Andrew alikuwa avutiwi. Lakini baadaye alipokuja kuanza kuning'iniza nywele na nini, hadi siku akamwambia huu muonekano wako mpya unakupendeza sana.
Huyu kalipa fadhila kukaa miaka 3 anauguzwa. Kalipa fadhila, sio mapenzi.
Lakini jamani, tuseme ukweli, ni upendo gani uoneshe?
Ila kampenda.
Unajua sometimes mtu unaweza ukawa hujampenda, lakini kwa jinsi anavyokutreat, anavyokuonesha upendo, alafu upendo ambao hauna mategemeo. Unajua kuna mtu anakupenda kwa sababu una pesa. Anajua hapa nikitulia mambo yakiiva maisha yatakuwa mazuri. Andri hana pesa, hana familia, kazi ilishaharibika, lakini Mariana alionyesha upendo wa kweli sana kwa Andri. Mwisho wa siku moyo nao jamani unajirudi. Hata kama labda unapenda vitu fulani vinene mashallah nini, lakini unaona
Hapo rudia tena hapo.
Sasa Chacha wa Tanzania.
Halima, Halima, mimi niko tofauti.
Chacha wa Tanzania hayuko hivyo.
Hata mimi niko tofauti.
Tumsikize Dennis.
Hata mimi niko tofauti. Kama sina mapenzi sina tu, hata ufanye nini. Yani haipo. Haiwezi katoka. Siwezi kumpenda mtu sababu yoyote nje ya mapenzi.
Yaani wewe unitreat sijui unihudumie hivi, unipe hiki, unipe hiki, utegemee kuwa nitakupenda, haituwezi kutokea.
Chacha, kuna neno lilitaja ulihamasika.
Hilo umerudia rudia hilo, hata umerudia umesema kwamba
Jambo lipo. Jambo lipo.
Au
Halima, mimi nilichokuwa nataka kujua kutoka kwa washiriki wetu ni kwamba jinsi gani tamthilia hii ya Ruby Ring, jinsi walivyowavaa wa character wamewaathiri kiasi gani katika maisha yao ya kawaida.
Kwenye maisha yao.
Labda nikianza na
Yana Dobrovolsky.
Jamani.
Kivuruge.
Mimi ni athiri pakubwa sana sana yani. Mtu anakuambia, yani mpaka kuna kipindi nilipanic. Nikamwambia mimi sitaki kuniite hivyo. Wewe unaniambiaje mimi kama yule? Mtu anakuambia ni wewe unavyoonekana kama yule.
Yani
Au mtu mwingine anakuambia yani nikikuona wewe kama namuona yule, kwa hiyo sikupendi. Wewe unaniambiaje hivyo? Nilikuwa na panic yani kiukweli imeniathiri sana. Sana.
Kwenye maisha yako ya kawaida, labda kwenye mahusiano.
Yeah.
Yani kuna kitu umejifunza nini?
Hapo kwenye mahusiano hapo. Hapo kwenye mahusiano.
Tupige next.
Next.
Jamani, mimi labda niseme jambo moja. Wanakilishaji sauti ni wasanii ambao zile kazi zimeshafanywa na wao wanaenda kunogesha na wanatufanya tuelewe kwa lugha yetu. Kwa hiyo jamani, tusiwataki huko kwenye mitandao ya kijamii mnamfuata Yana DM.
Ya sana. Hata mimi nimepata
Yaani mtu anapokufuata kwamba ile wewe ndo yule, yani wewe ukubali ukatae ndo yule. Kwa nini ufanye vile?
Tunajua tamthilia ni nzuri, wote zimetugusa, tumezipenda, tunafurahia mambo ya Azam TV, lakini jamani tusiwaonee jamani. Yana mwenyewe unamwona anavyosononeka, anasema wamemwataki.
Hadi amesema kwamba hapo kwenye mahusiano tupige next. Ina maana kwamba kuna balaa lililosababishwa na Yana.
Tupige next. Mimi naomba tuende next. Nani? Andrew Popovich.
Sijui nisemeje.
Umejifunza nini labda
Kwenye kujifunza hapo?
Au kule kulewa?
Kama nilivyosema hapo awali, nimejifunza mwanaume kutunza siri. Sisi wanaume inabidi tu tunatunza siri, sio kila kitu unaongea. Hata kama jambo la msingi kiasi gani, lakini kwanza linatulia kwanza moyoni kwanza.
Unakaa nalo.
Unakaa nalo. Unaona ilivyokuwa linaniuma, lakini nimeenda nalo. Hivyo ndo nilichojifunza. Lakini kwenye swala la mapenzi, haya mapenzi yapo tu. Kama Andrew mwenyewe alivyovumilia, kavumilia mapenzi mpaka imekuja ndo.
Kaja Mariana.
Mpaka yanakuja, lakini ukiwa nini? Mvumilivu.
Mvumilivu.
So yeye umeongeza, unatulia kwanza.
Ndio.
Tulia kwanza.
Tulia jamani, tulia kwanza.
Tulia.
Mwanaume kifua.
Kifua mwanaume, sorry kifua sijui la kama ubeba vyuma. Wanasema watoto wa zamani, wazee wetu wa zamani wanasema mwanaume ni
Koromeo basi.
kaba.
Koromeo.
Kaba, wengine koromeo.
Friji linagandisha, friji haligandishi. Friji likiwa linagandisha ndo una siri. Ikiwa haligandishi ujue umeongea sana.
Tukirudi kwake Ania Bi Khadija.
Ania.
Mimi hapa bana nilichojifunza kupitia Ruby Ring ni kwamba haijalishi unapitia katika wakati mgumu kiasi gani, lakini unahitaji muda kwenye kila unachotaka kufanyia maamuzi. Na pia kulipiza kisasi sio kitu ambacho kitakufanya labda wewe ndio ujisikie vizuri au amani.
Amani
Hapana. Manake sana sana kuna muda Ania alikuwa anataka kuwa kama Yana, yani kuna vitu alikuwa anataka kufanya, lakini mwisho wa siku akasema mbona hichi kinakuwa hakinitofautishi tena mimi na dada yangu.
Kuna kipindi alikuwa anapiga nguo nyekundu unajua.
Yani anataka kuwa sasa mwisho wa siku akaona okay, sasa nifanye kama mimi, yani kama mimi ni mtu mzuri basi niendelee kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza, panapokuwa na matatizo, challenges nyingi na nini, unakaa unaongea na moyo wako, unaongea na Mungu, mwisho wa siku mambo tu yanarudi kuwa kama ilivyopangwa, unakuwa na furaha, just like that.
Kwa vizuri.
Okay.
Okay, Dennis.
Dennis.
Mimi nifundisha vitu vingi.
Mr. Briefcase, maana ile briefcase lake Halima anaekaeka nalo kila anapokwenda, iwe
Yeah.
Jamani.
usiku iwe mchana.
Yaani huyu hadi klabu anavaa
Na koti langu
Na koti la
suti.
Kila sehemu anavaa
draft.
usisahau koti langu la draft, okay.
suti ya.
Koti la draft akitoka, yaani akichukua sio kitu gani anakitupia kwenye ile begi, afu linanyanyuliwa huyo baba mkuki.
Ya, usilisahau.
Huyo kiguna njia. Tuendelee Dennis.
Okay, mimi nilichojifundisha, kuna wakati kuna matatizo yanatokea kwenye familia zetu, yani in deeply ndani ya familia. Nimegundua kuwa si kila tatizo linalokuja kwenye familia ni lazima familia nzima ifahamu, ihusike na kile kitu.
Ihusike.
Utakumbuka kuwa mwishoni hapa Ania alivyofanya vurugu zake kapotea na nini. Nilipokuwa nikiongea na Carolina, Tulikuwa tunaijua siri wawili tu, lakini hata bibi alivyokuja tunaambia hamna kitu. Kwa sababu tulikuwa hatutaki kuweka pressure nyumba nzima. Na ilikuwa vile vile kwa matukio mengi ambayo yalikuwa yakitokea mle ndani. Kuna tukio anaweza akalijua kama walivyokuwa siri wanaifanya kati ya Zana na bibi wakati wanataka kuanzisha mgao, mpaka imekuja kuharibika baadaye ndio ikajulikana.
Ndio ikajulikana.
Lakini ilikuwa ni mipango yao, manake kuwa si kila jambo watu wote wanatakiwa walijue, au sio kila taarifa ya mtu fulani unaijua. Alikuwa anasema Andre hapa kuwa nisingeweza kukuambia, ni sahihi alikuwa, kwa sababu kuna mambo ambayo ye hawezi kuniambia, kama kuhusu mimba ile kutoka, asingethubutu ye kuja kuniambia, alikuwa anapaswa kuniambia ni mke wangu. Ya hili atakwambia hili halinihusu, wewe fulani ndo anapaswa kukwambia.
Mwenyewe ya.
Kwa hiyo kuna vitu automatically huwa ni vya watu special, hiki kinakwenda kwa mtu fulani na huyu ni mtu fulani, sio sisi kama vile kuwa umesikia hapo hapo tu,
Jamani, nimesikia hivi, una screenshot kabisa pa.
jamani, umepata hii. Si kila kitu lazima kiwafikie watu
Balaa.
Connection.
wote.
Connection.
Ila Halima, mimi niliona kwamba kama vile Dennis akili yake ilirudi baada ya babake kufa.
Kufa ya.
Ndo akawa anafikiria, anasema kwa hiyo kama alisema vile na huyu alisema hivi, yani anaunganisha dots za
Unajua.
Akaanza
Yeah.
huyu za huyu. Wakati kipindi chote mambo hayo yalikuwa yanatokea, alikuwa wapi kuunganisha dots?
Yeah, unajua sometimes pia ina yani ile kuondokewa inakuwa kama moment unaona da, kwa hiyo hapa mimi ndo mwanaume, mimi ndo kichwa cha familia, kwa
Ndo responsible sasa.
ya kabisa.
hiyo akili inakaa sawa.
Ya kabisa.
Ila mimi niseme kitu kimoja, Ruby Ring imetufundisha mengi sana, lakini Ruby Ring imetuburudisha sana.
Sana sana. Sana, hasa mimi Halima.
Kabisa kabisa.
Ulikuwa wote wote. Mimi Berniki naelewa kwa nini anakuwa na hisia hivyo, kwa sababu kuna kipindi alikuwa ananipigia simu usiku, Halima, mimi nimekasirika.
Kabisa kabisa.
Huyu msichana kwa nini inakuwa hivi? Sasa itakuwaje? Na mimi mwenyewe sijui, mwenyewe nimeangalia. Kwa hiyo ni yeah.
Ni kweli unachosema Halima, hiyo imetuvutia kwa sababu ni tamthilia ambayo imekuja kwenye maisha fulani kama ya kwetu. Niliwahi kusema kwenye ile ndani ya box iliyopita kuwa Ulaya Mashariki maisha yao ni kama yetu, nchi zao zimepata uhuru sawa sawa na sisi nyingi. Kwa hiyo ndio kwanza wanaanza maisha. Ukiwatazama kweli, niliangalia wiki iliyopita ulisema hata mavazi yao wamerudia reality, yani uhalisia wa maisha yetu sisi.
Ndio uhalisia huo.
Leo tutavaa hii itafuliwa, alafu tutavaa, hawakwenda ile.
Yeah.
Ulimuona mke wangu hapa na kigauni chake kile cha madoadoa, kile chekundu.
Na usio chekundu kina madoa meusi. Nakijua polka dots. Na usiombe nguo.
Ila sio kwa zile suruali za Ania mwenyewe, Ania OG.
Na
Na
Zile
usiombe nguo uwe
huyu
jinsi zake.
unaipenda.
na kipindi alikuwa anatamba na gauni lake huyu kwenda kazini na kurudi wiki nzima, ile la kuchanua wiki nzima, ile ile rangi.
Bwana wewe la kuchanua hapa bwana. Lina rangi na karibia hii bwana. Aje. Jamani, Ruby Ring imetuburudisha sana. Tumekuwa nao majumbani kwetu kwenye runinga zetu kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tunafungua ukurasa, tunaingia kwenye Ertugrul, tamthilia ambayo iko ina mahadhi tofauti kidogo, inaturudisha kidogo kama kwenye Sultani, lakini kama sio Sultani hivi.
Ertugrul.
Mimi ningependa kitu kimoja, kusikia matarajio yao kwenye Ertugrul. Au wewe
Na mimi ndo nilitaka nije huko huko kwenye Ertugrul.
yeah.
Yaani Halima kwa promo tu peke yake, mimi tayari kuna character ambaye nasema sasa huyu ndo naanza kumfuatilia. Unajua mimi nawapenda wazee.
Naona kama uko naye karibu hapo.
Yule bwana mzee alosema maadui zetu wakianza kupigana wenyewe kwa wenyewe haitokuwa ngumu kuwadhibiti.
Wenyewe kwa wenyewe haitakuwa ngumu kuwadhibiti.
Alafu mwisho kabisa anakupigia mavumbini tumetoka, mavumbini tutarudi.
Mavumbini tumetoka, mavumbini tutarudi. Naomba Andrea atusemee hiyo. Andrea, tupe hilo neno.
Hebu tupe hiyo.
Tupe hiyo.
Kwa ulionena, imani yako mama imekuponya. Enenda zako na usitende dhambi tena.
Sawa, nikiondoka mtakula nini?
Jamani, Andrea atakuwepo kwenye Ertugrul. Ndio ule mzee alosema mavumbini tumetoka, mavumbini tutarudi.
Yeah.
Mimi kuna mmoja nimempenda sana, anasema kaulizwa, wewe unatokea wapi?
Yeah. Unatokea wapi?
Nimetokea kwake Mola na huko ndiko nitakaporejea.
Smart huyo.
Tuanzie kwa Yana, matarajio yako kwenye Ertugrul ni nini?
Aisee, mimi kwanza nawashauri lipieni kingamuzi. Lipieni jamani, msirizike na zile promo za Instagram. Ertugrul bwana ni bonge moja la tamthilia. Yaani usipange kukosa kwa sababu imefunika Sultani, imefunika Ruby Ring. Yaani watu wataisahau Ruby Ring kwenye Ertugrul.
Kila kitu.
Na kama ulivyosema yule mzee, yule mzee watu watamfuatilia sana, alikuwa kama sumbula. Kwa sababu ana vituko fulani hivi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, Ertugrul inakujieni hiyo kuanzia
Yeah.
Hatari, hatari.
Jumatatu, kwa hiyo mjipange.
Wewe Dennis,
Mimi nawakumbusha tu kuwa mara nyingi tamthilia za Kituruki zinakuwa zinabeba true story.
Huyu mzee wa kihistoria
ya true story. Nikiwarudisha nyuma kidogo, kama tamthilia ya Sultan ilikuwa imebeba hadithi nzima ya utawala wa Ottoman wakati wa Sultan Suleiman. Lakini hata Wounded Love ile ni story kamili ya vita ya Balkan iliyokuwa kule Ulaya Mashariki, Balkan War iliyokuwa Ulaya Mashariki. Kwa hiyo Waturuki mara nyingi wanachukua hizi story kwa sababu nchi yao ni ina historia nyingi, yani ina utajiri wa history. Kwa hiyo wao wanazichukua zile true story, wanaongeza baadhi ya vitu vichache kwenda kukamilisha. Kwa hiyo ni yale yale kwenye Ertugrul, watu wategemee kuwa ni kitu cha ukweli ambacho ndani yake unakuta labda ni 25 tu ya kuongeza percent ambayo imeongezwa. Kwa hiyo tegemeeni kitu kikali zaidi ambacho cha muda.
Na ni kweli jamani, Ertugrul, yani tukiangalia tujue tu kwamba ile imepita kwenye historia ilipopita, machache sana yameongezwa. Hadija, tukiwa tunaelekea ukingoni, na wewe Ertugrul unatarajia vitu gani?
Mimi ninachotaraji, kila tamthilia inakuwaga ina utamu wake. Kwa hiyo ninachojua ni kwamba nitaipenda na watu wataipenda tu kwa sababu watu wanaonakilisha sauti, yani madirectors huwa wanajua kuwapa watu uhusika ambao ulio sahihi. Kama ambavyo tumeanza kumpenda tutaipenda tu.
Na Halima, kama jinsi ambavyo tulisema kwamba tuna surprise ya Ertugrul.
Ertugrul tunakuomba. Yes. Sasa huyu ndo anatuzindulia Ertugrul. Jamani.
Nimesahau upanga.
Karibu
Naomba Ertugrul akae hapa.
Ndio tunamaliza hivyo.
Tunamaliza wote tusimame.
Sawa, karibu.
Halima, mimi nachotaka Ertugrul yeye ndio ambaye atatuchagulia ni boksi lipi lenye ma surprise.
Okay.
Ya Ertugrul.
Angalia huku kidogo watu wakuone.
Ni fungu la kukosa mimi.
Tafadhali usikosee kaka.
Yaani
ona watu walipofunga mikono.
Unajua Hakuna mwanamume aliyefanikiwa ambaye nyuma yake hakuna mtu mwingine ambaye anamsupport.
tunasubiri. Ndio.
Naweza nikachagua mtu hapa hapa akanisaidia.
Bi Halima hayupo.
Kuchagua.
Na mimi nitoe.
Sasa kwa sababu Bi Halima Mona Lisa hayupo, natamani jina hilo hilo likaendelea.
Labda Andrea au
Bi Hadija, naweza kumchagua Bi Hadija hapa nichagulie box kwa sababu mimi ni fungu la kukosa.
Okay.
Hivi vipi nikakosea?
Nashukuru tu.
Ngoja nitazame. Je, nilipokalia hakuna bahati au nilipoamkia? Unaonaje? Tuzame hapa? Kama
tuzame.
Kama huku vile lakini.
Oh God.
Bora mmechagua huku upande wa Andrew huwa haufanikishi kitu.
Sasa mtaamini kama ndo utakuwa
Subiri uone.
Ngoja tuone, ngoja nimsaidie.
Huwezi kuamini.
Andrew mzee wa kukosa.
Ertugrul itakuja na mambo mengi. Mambo mengi.
Umeniangusha yani, umeniangusha.
Andri, chukua nafasi yako.
Boksi lako tuone.
Ertugrul jamani.
Haya mambo yameandaliwa.
Fungua. Vingine vyepesi.
Fungua. Hebu msaidie kufunua. Kuna nini?
Jamani, mbona maputo?
Haya, hebu tupulize.
Bahati nzuri mimi ni mzee wa dili hapa, nikapiga dili hapa.
Balloons.
Baluni mbona iko tofauti?
Oh, these balloons. Oh my God.
Sio kuondoka naye.
Baluni.
Carolina, wako wapi? Surprise.
Puto kama puto.
Puto mbona alipuliziki?
Alipuliziki.
Hem, tujaribu kuangalia ndani kuna nini ili vinakuwa vipuliziki bwana.
Tunaruhusiwa kutoa jamani.
Anajiziba.
Puto.
Puto lina puto mwana silia. Puto lina rangi ndani.
Hizo ndio surprise za
Puto lina rangi.
Kweli Ertugrul ni la maajabu.
Naomba niseme jambo. Na hivi ndivyo tunavyoiaga tamthilia ya Ruby Ring. Tumekuja na surprise ya maputo fulani, lakini niko pembeni yangu niko na Ertugrul.
Yeah.
Leo hataongea mambo mengi, lakini mzigo ukishaingia hewani tutamleta, atakuja kutuelezea mambo mengi kuhusiana na tamthilia Ertugrul. Nikusisitize tu kwamba kuanzia Jumatatu Ertugrul inaanza kuanzia saa 4 kamili usiku.
Karasebda itakuwa saa 3 kamili usiku, na uendelee kuangalia Azam 2, endelea kuangalia vipindi tofauti tofauti vya Azam TV. Mimi ni Halima Shebuge.
Lakini Halima, kabla hujamaliza Halima, kama Ertugrul imeanza namna hii, jamani msipange kukosa. Hamwezi jua.
Yaani hizi sasa naenda kulipia vifurushi vya kuangalia Ertugrul.
Jamani, kwa pamoja tunasema kwa heri Ruby Ring.
Bye.
Karibu Ertugrul.